Ni vyuo vya mahizbi, wapinzani wa da'wa salafia, na wewe ukajipeleka huko. Masalafi bwana wana halakat, kaa muda mrefu bwana kusoma kuanzia miaka 10 huko kuendelea, ngoja niende hapo chapo kwa jamaa hapo, miaka yangu 4 tayari shekhe. Lakini kawa watu hawa ni mahizbi munharifin au ni watu wa bid'a. Hata kama unasema unakwenda kusoma lugha, mimi nafuata lugha tu pale, jamaa wako vizuri wale. Au mwingine anasema mimi nakwenda tahfidhi tu bana, Qur'ani tu. Kweli matablighi wale, ile tahfidhi ya matablighi bana, maikhwani wale au makhurafi, lakini mimi nafuata Qur'ani tu, nihifadhi Qur'ani yangu, alafu durusi sasa ndio nitakwenda kwa masalafi. Umefundishwa na nani utaratibu huo? Salafu walikuwa hawasikilizi Qur'ani ya wazushi. Wewe unakwenda kuwa mwanafunzi wa mzushi, yuhafidhuk alquran, utakuwa mtu kweli? Ndio wale maimamu tunawapata misikitini huku, watu wa maslahi, wamepata athari za walimu wao. Elimu ilikuwa haina malezi, haina baraka, elimu ya mahizbi. Hawawalei watoto kubeba majukumu ya da'wa, wanawalea katika elimu hii ya dini kama vile ni baada yake kuna ajira. Someni mtoboe, tengeneza gamba lako, shahada iwe nzuri. Pana walimu wao tunawajua, upate mumtaz au mumtazun ma'a sharaf, upate jayyidun jidda. Tengeneza gamba wewe, unaweza kupata fursa. Unaweza kaja Waarabu huko na shirika, wanamtafuta mtu mwenye kujua Kiarabu, kaajiriwa pale. Kuna watu wametoka pepe pepe pepe, ikawa mwalimu darasani ndio maneno yake hayo. Hivi unategemea anatengeneza mashehe hapo au anatengeneza wajasiria mali? Kwa hivyo watu wanapupia kutengeneza shahada, ndio maana wanasoma kipindi cha mitihani tu, mtu anakesha na anasoma kile kipande walichopangiwa ili atengeneze gamba kwa ajili ya maslahi. Ndio hawa waalimu na maimamu tunawapata misikitini humu, wako tofauti na mielekeo yetu. Mtu mnaanza kubageni mshahara, imamu kaja kuwaswalisha katika Ramadhan, anasema tuzungumzeni kwanza, mnaniachaje tukimaliza Ramadhani? Bwana shehe, sisi hapa tuna utaratibu wetu, tutakutazama utafuturu, alafu tutaangaliana. Tutaangalianaje? Hiyo tutaangaliana iweke wazi shehe kidogo. Sisi bwana hapa tutajitahidi baada ya Idi tukutafutie japo 500,000. 500,000 shehe. Unajua mimi nilikuwa huko ninakoswalisha mwaka jana nilikuwa napata zaidi ya hiyo. Jamaa alikuwa akinipa 800,000. Sasa nilivyoambiwa nije huku Moshi, kajua labda kidogo itakuwa maslahi yametazamwa. Sasa 500,000 shehe wangu, itakuwa mtihani hapo. Mnaanza kumuomba, wajua mambo mengi na nyie mko wengi, tuna misikiti mingi, basi angalau fanyeni 7 na 70, haya mtatoa hiyo 30, bismillah. Mkaenda mkazungumza mpaka mkapatana. Basi sawa shekhe. Hivi unaonaje mtu huyo akiwa anakuswalisha huko nyuma yake, mtu ambaye mmevutana kwenye kubageni, alafu hata akalia kwenye aya za adhabu, upate imani ya kulia kwa sababu unafikiria jamaa vipi huyu kweli, hii swala si imeuzwa hii swala ya 700,000 hii, pengine ndio maana tunapigwa na hicho kilio kidogo. Ile 700,000 itoke kwa haki. Vijana hawa ni zao la madarisi za hawa watu wasiojielewa, min alhizbiyin walharakiyin, na tahfidhi za watu ambao hawana mirengo ya ahli sunna, sio walezi. Hichi ndio kinachopingwa. Kwa hivyo wakati mwingine hizi madaris an-nidhamia zinazungumzwa na duati wa ahli sunna, duatu salafiyin kwa ubaya, kwa sababu ya mambo haya, malezi wanayoyatoa kwa vijana wao. Inatakiwa tuwalee vijana kwamba dini ni jukumu lao, hii ni dhima Allah amewapa. Wewe unasoma hapa, ukishajua ni jukumu lako hili kuwafundisha watu wako wa nyumbani, ndugu zako wa mji wako, umekusanyia wanafunzi, ni jukumu lako shekhe. Ni mamoja watu wamekutazama au hawajakutazama. Allah subhanahu wa ta'ala ukiwa mkweli hawezi kukuacha bure bila ya riziki, atakuruzuku wewe kwa njia ambayo hujatarajia, na pengine ukaruzukiwa kwa namna ya kiustaarabu na kwa namna ya heshima, ikawa watu wanatamani kukupa na hawakuoni ukiwaomba, na wanakupa. Allah anatia baraka katika lile jambo lako, na wewe unapata wepesi wa kuyapeleka mambo yako. Kuwa mkweli kwa Allah. Allah Atakupa katika kheri zake. Allah akiujua ukweli kwenye nyoyo zenu kwamba mmekusudia kheri, kupeni kheri. Qur'ani imesema hivyo, in ya'lamillahu fi qulubikum khaira yu'tikum khairan mimma ukhidha minkum. Allah akijua kutokea kwenye nyoyo zenu kheri, anakupeni kheri katika vile ambavyo hamna.